Kwa jina naitwa Yona Makle Kibigasi, ni mwenyekiti wa CMF kanisa la ECC, yani Evangelist Christian Center hapa Mandewa mkabala na hospitali ya rufaa. Leo tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023 ni siku ya idara ya wanaume, yani tunakamilisha ile wiki ya wanaume. Kwa hiyo kutakuwa kuna sherehe mbalimbali, kutakuwa kuna nyimbo, kuna ngonjera, kuna mashairi. Wanaume tumejipanga kufanya vizuri katika kumtumikia Mungu wetu. Hivyo siku ya leo ni siku ambapo kwa kweli tunakwenda kuonesha kwamba wanaume katika swala la kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu na kufanya mambo mbalimbali kwa ajili ya Mungu tumejipanga vizuri wengine. Lakini kitu cha muhimu ni kwa wanaume kujitoa kwa dhati kumtumikia Mungu katika roho na kweli, kutenga muda kwa ajili ya Mungu, na ndicho kitu ambacho tumekilenga kikubwa kwa siku ya leo.
Jina langu naitwa Anton Martin Diala Ndende, ni katibu wa CMF katika kanisa la TAG Assemblies of God, hospitali ya rufaa kwa makamu askofu. Tunajisikia vizuri na tunajisikia fahari kuwepo na idara hii ya CMF katika kanisa letu la TAG. Tumeona mambo mengi Mungu ambayo ametutendea juu ya wiki hii. Tumeona vipawa mbalimbali ndani ya kanisa letu, Mungu akiendelea kuvitumia vipawa hivyo kupitia watumishi wake wa CMF, na tumejifunza masomo mazuri, masomo yanayohusiana na majukumu ya mwanaume, jinsi ambavyo anaweza akahudumia familia na ufalme wa Mungu kazidi kujenga. Na kikubwa zaidi ambacho tunajisikia kuwa baraka katika kanisa letu la TAG Assemblies of God mahali hapa Rufaa, tunaye ugeni mzuri mzito ambaye ni katibu wetu wa CMF Taifa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumekuwa naye mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Abisai Luvinga, ni katibu mkuu wa idara ya wanaume kwa kanisa la TAG Taifa. Nimekuja hapa Singida siku ya leo kwa ajili ya kushiriki maadhimisho ya siku ya wanaume ambayo huadhimishwa kila mwaka, na mwaka huu tunaiadhimisha leo tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka huu 2023. Niseme kwa kifupi kabisa habari ya idara hii ya wanaume ambayo jina lake kwa kifupi inaitwa CMF au kwa Kiingereza kirefu chake Christian Men's Fellowship, au tunasema idara ya wanaume. Idara hii inalenga pamoja na mambo mengine kuwatoa wanaume katika maficho kichakani walikojificha baada ya anguko na kuwaleta mbele ili waweze kutimiza wajibu wao, ule wajibu ambao Mungu aliwaumba kwa ajili yake. Watu ambao watamtumikia Mungu kwa ujasiri, kwa bidii, kwa kujiamini na kuonesha utukufu wa Mungu katika ulimwengu kama walivyoumbwa. Ninapongeza kanisa hili kwa ajili ya maamuzi yao ya kutukaribisha ili tuweze kushirikiana nao katika sikukuu hii. Na pongezi nyingi sana kwa makamu askofu wa jimbo la Singida Kati, mchungaji Abel Manupa, ambaye ameona ni vizuri katika sikukuu hii tushirikiane katika kuzungumza na wanaume na kanisa kwa habari ya idara ya wanaume na wajibu wa mwanaume katika kanisa na dunia. Mungu awabariki sana na asanteni sana.
Asubuhi ya leo Bwana unastahili mtakatifu.
Taifa tulisema atakuwepo katibu mkuu, basi tumwambie tu katibu mkuu anajitambua, ainue mkono wapungie. Katibu mkuu wa idara ya wanaume taifa, tunaomba kuunga mkono. Alafu tunaye mwingine, unajua Ana ulitakiwa uje kwa wanaume, jitokeze mbele yako, njoo jiunge na katibu mkuu hapa. Wanaume wamemleta mwimbaji Ane Anie. Haya, anapunga mkono. CMF safi, sio safi?
195, wimbo unasema tumesikia mbiu.
Sina giza ila mwanga pia kwa Yesu. Sasa amani kwake Yesu, sina shaka kwa sababu